Idadi ya washiriki wa mafunzo ya ujasiriamali na uchumi imeongezeka hadi kufikia watu 96 kutoka watu 87 kufuatia ubora wa mafunzo hayo. Akizungumza baada ya kutamatika kwa mafunzo hayo yaliyodumu kwa siku tatu, meneja wa Mpanda Radio FM Dennis Mkakala amefurahishwa na idadi kubwa ya wanaume waliojitokeza kwenye mafunzo hayo na kusema kuwa hali hiyo inaashiria matokeo mazuri katika jitihada za kujikwamua kiuchumi kupitia ujasiriamali.
Haya mafunzo yanalenga kuinua uchumi wa mwanakatavi mmoja mmoja, lakini pia yamelenga kupunguza zile changamoto za kuwa tegemezi. Ukiangalia zamani mafunzo haya yalikuwa yanafundishwa, wengi wanaohudhuria ni wakina mama, lakini awamu hii imekuwa so surprised kwa sababu wanaume ndio wengi kuliko wanawake kwenye haya mafunzo. Maana yake wanaume wamegundua kuna uchumi upo ndani ya ujasiriamali, na ndio sababu wengi wamekuja. Ukiangalia katika haya mafunzo zaidi ya nusu ni wanaume, kitu ambacho zamani wanaume walikuwa wanaweza wakapatikana 10, 11, 12. Wanaume zaidi ya 50. Nimeshangazwa sana. Wanaume naamini tumeamua kwenda kupambania uchumi kupitia ujasiriamali, kitu ambacho kilikuwepo ni cha wanawake. Kwa hiyo zamani ilikuwepo ujasiriamali tunasema wakina mama, sasa hivi umekuwa kwa wanaume. Maana ile 50-50 jamani inaenda kote kote. Kama ilivyokuwa wakina mama wanasema wasiachwe nyuma, kila jambo na wao wawepo. Basi nimeenda kuona na wanaume nao wameanza kuona fursa zilizopo kule kwenye shughuli ambazo zinafanywa zaidi na akina mama.
Naye mwalimu wa ujasiriamali na uchumi Benjamin Chahe ameushukuru uongozi wa Mpanda Radio FM kwa ushirikiano wao katika kuhakikisha wanawapa elimu ya ujasiriamali wananchi wa Katavi.
Leo ni siku yetu ya tatu ya mafunzo ambayo yanahusiana na masuala ya uchumi na ujasiriamali. Leo ndo tumehitimisha mafunzo yetu. Tunamshukuru sana Mungu, mafunzo yameenda vizuri, tulianza vizuri, tumemaliza vizuri, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Na tunashukuru pia kwa sababu tumehitimisha mafunzo vizuri kabisa. Lakini pia niwashukuru sana washiriki wa haya mafunzo ambayo wametenga siku zao zote tatu kwa ajili ya kuja kupata haya machache ambayo sisi tuliandaa. Tumejifunza mambo mengi sana, ufugaji wa kuku wa kienyeji kwa njia ya kisasa, masuala ya utengenezaji wa chakula cha kuku, jinsi ya kutotolesha vifaranga, masuala ya kutambua dalili za magonjwa ya kuku. Tumejifunza utengenezaji wa sabuni za mchele, tumejifunza pia utengenezaji wa jiki, tumejifunza pia utengenezaji wa batiki ambazo tumetengeneza, pia tumejifunza na kutengeneza. Kwa kwetu limekuwa ni jambo zuri sana, limekuwa ni jambo la baraka sana. Kwa hiyo ninachotaka kuwasihi washirika wa haya mafunzo kwamba waende wakayatumie yale ambayo wamejifunza, na tunaamini pia yatakwenda kuwasaidia na yatakwenda kuongeza kipato kwenye familia zao. Mimi kama mwalimu nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wa Mpanda FM Radio kwa sababu tumeshirikiana, lengo ni kwa ajili ya kuwasaidia watu ili waweze kutoka mahali walipo na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tutaendelea, huu ni mwanzo, yapo mengi mazuri ambayo tunategemea kuyaendelea kuyafanya. Kwa hiyo waendelee kusikiliza redio muda wowote, yapo ambayo bado tunahitaji kuyafanya kwa ajili yao. Waendelee kuwa wasikilizaji wa redio. Kati yetu ni kuona tunaendelea kusimama pamoja. Jambo la kwanza, tunahitaji kuwapa ushirikiano kwa kila shughuli yoyote ya kijasiriamali ambayo inakwenda kufanyika. Lakini tushukuru pia ofisi ya watu wa maendeleo wameendelea kuungana na sisi na wamekuwa sehemu ya watu ambao tunaungana kwenda kuwasaidia hawa wajasiriamali. Kwa hiyo sisi tunaendesha mafunzo lakini tunawasaidia, lakini wao pia ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba wanawaunganisha wajasiriamali kuwa kitu kimoja na kuwapa misaada. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa hii hatua ambayo wanaifanya, kwa sababu ni nzuri pia kuwaweka wajasiriamali kukaa katika sehemu moja.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameeleza namna mafunzo hayo yatakavyowakwamua kiuchumi.
Majina naitwa Enoki Hamenya Falesi, ni mkazi wa Mpanda Hoteli. Ni moja kati ya watu ambao wamehudhuria semina au mafunzo ya wajasiriamali. Mimi nimejifunza na nimepata kitu katika mambo matatu ambayo nimejifunza. Kitu cha kwanza, nimejifunza namna ya kuwalea kuku wa asili. Kitu cha pili, nimejifunza na nimejua kwa njia ya vitendo jinsi ya kutengeneza batiki. Kitu cha tatu, nimejua jinsi gani naweza nikatengeneza sabuni za mchele, sabuni za ukwaju. Kwa hiyo kupitia vitu hivyo, kama mimi mjasiriamali mdogo mdogo, nina uwezo wa kujikwamua kiuchumi kwa maana ya kujipatia kipato.
Kwa majina naitwa Flora Cosmas Njungu, ni mkazi wa hapa Mpanda Kichangani. Kwa kweli, kwa jinsi ninavyoona hali ya nyuma ilikuwa tofauti, lakini kwa sasa naona hali itakuwa nzuri kwa sababu nimehudhuria mafunzo tofauti tofauti. Nafikiri hali ya kiuchumi itabadilika kwa sababu nitakuwa na vitu vingi vya kutengeneza.
Kwa majina naitwa Shabani Ramadhani Kaensa, napatikana Ugala Kasisi. Saidia kwa sababu nimejifunza na taenda kuyafanyizia kazi, na pia hata yatasababisha pia hata kubadilisha maisha yangu na kuweza kujipatia kipato cha pesa ndogo ndogo ambazo zinaweza zikanisaidia katika mimi na familia yangu.
Ikumbukwe kuwa mafunzo hayo ya ujasiriamali na uchumi yaliyoandaliwa na Mpanda Radio FM kwa kushirikiana na chuo cha Mkwawa VTC kilichopo Iringa mjini yalianza rasmi Julai 7 na kutamatika rasmi leo Julai 9, 2025 katika ukumbi wa CCM wilaya ya Mpanda. Kutoka hapa mkoani Katavi, mimi ni Anna Mhina, Mpanda Radio Media.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.